La Yesu, ninatubu juu ya dhambi zozote ambazo nimezifanya, uso wako ukakae mbali na mimi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na maneno haya, ee Roho Mtakatifu, naomba unisaidie kwa damu ya Yesu. Sasa naomba nina vipengele kama vichache, alafu baada ya hapo nimkaribishe Pastor John. Mambo kama mambo saba. Jambo la kwanza, nataka tujifundishe kuhusu kitu kinaitwa imani. Kila mtu hapa aliyopo hapa anamwamini Mungu. Kila mtu aliyopo hapa anamwamini nani? Anamwamini Mungu. Jambo la kwanza, naomba fungua pamoja na mimi kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 26. Fungua kitabu cha Yakobo. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 26. Nani amefika? Pastor Steve amefika? Tusomee. Veridiana, tufungulie Marko 11 mstari wa 22 hadi 24.
Yakobo sura ya 2
Ndio.
mstari wa 26. Biblia inasema
14. Hapo tunarudi tu nyuma. Ni Yakobo ngapi?
Yakobo sura ya 2 mstari wa 14. Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Ndiyo.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Ndiyo.
Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akiwaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Rudia tena 17.
Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake.
Naomba turudie kwa pamoja. Tusome tukurudie. Vivyo vivyo na imani isipokuwa na nini jamani? Imekufa nafsini.
Mstari wa 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Ndiyo.
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema, mashetani nao waamini na kutetemeka. Mstari wa 20. Lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu kwamba imani pasipo matendo haizai.
Ndiyo.
Mstari wa 21. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu?
Ndiyo.
22. Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
Ndiyo.
23. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonena Ibrahimu alimwambia Mungu, ikihesabiwa kwake kuwa ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu.
Ndiyo.
Sasa 24. Mwaona kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. 25. Vivyo hivyo Na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Mstari wa 26. Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Mambo mazito haya. Sijui lakini naomba Verediana.
Kitabu cha Marko sura ya 11 kuanzia mstari wa 22 anasema.
Kitabu cha sura ya 10 na ndio
Marko 11 kuanzia mstari wa 22. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Mstari wa 25, nanyi kila msimamapo na kusali, semeni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Jambo la kwa, hebu rudia tena hiyo.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Mstari wa 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Hapo hapo. Majeshi, majeshi. Hii ni sentensi ukiisoma, ukianza hiyo ambayo ameisoma Steve Yakobo, ina mambo mengi sana. Ina mambo imetembea na neno imani, alafu imetembea na neno matendo. Alafu baadaye huku Yesu na yeye anakuja anasema amin, muaminini Mungu. Ni swala lile lile la nini? La imani. Alafu kwenye kuamini anasema mnapoenda mbele za Mungu kwenye kuomba, jambo la kwanza nyinyi kwa nyinyi samehe, yani usamehe yale yote ambayo umekwazwa, au samehe yale yote ambayo yametokea, au samehe yoyote yale ambayo unayaona haya yanakufanya wewe usikutane na Mungu. Alafu kisha samehe, omba mbele za Mungu. Alafu anakuja anatoa anasema hivi, mtu mwenye imani hiyo anao uwezo wa kuuambia mlima huu ng'oka. Yaani kiasi kwamba imani ipo ndani ya mtu mpaka mtu anaweza kwa imani ile anaweza akasema mlima ule ng'oka uondoke. Alafu kumbe tunaanza kuona kumbe imani inatakiwa iambatane na kitu kinachoitwa matendo. Hebu sema matendo. Matendo, yani kana kwamba Mungu anasema imani yenu kwamba unaamini Yesu anaweza kuponya, basi msimamo wako usibadilike. Anasema kama unaamini ya kwamba naweza kuwa tajiri, basi msimamo wako usibadilike. Au naamini naweza kuwa milionea, basi msimamo wako usibadilike. Naweza kuwa na usafiri wa kwangu, basi msimamo wako usibadilike. Anasema naamini ya kwamba naweza kuolewa, basi msimamo wako usiweze kubadilika. Shetani anachodili na watu ni kwamba anaingia ndani ya nyumba ya Mungu, anaanza kufanya imani za viongozi ziweze kusimama, yani zisiwe na matendo dhahiri. Na ndo maana mtendakazi anaweza akamwombea mtu, baadaye uje kuona mtendakazi anamwombea mtu na baadaye anamshauri kwenda kwenye njia mbaya. Mungu anasema ukiona mtu wa design hiyo, imani ndani yake yeye, huyo mtu huyo ambaye anaongoza, huyo ambaye anatembea na Mungu, huyo ambaye ameaminiwa na Mungu, huyo baadaye anakuja anasema ugonjwa huu hauwezi kupona, nenda mpaka kwa hewa. Ukiona tu mtu wa design hiyo, ndani yake kuna imani fulani imepungua. Na ukiona kuna baadhi ya vitu unaacha kuto kuamini kwa habari ya Mungu. Siku moja nilikuwa naongea na mtu mmoja, tumeongea naye baadaye nikafikia ukingo. Kwenye ukingo, hata kama matatizo ni mengi, lazima huwa tunamshirikisha Mungu. Namwambia Bwana, hili jambo Mungu atatusaidia, hili jambo Mungu atatusaidia. Ukijiona imani ya kwamba wewe mwisho wa tatizo lako haumshirikishi Mungu, au mwanzo wa tatizo lako haumshirikishi Mungu, jua imani yako imeshapungua ndani yako.
Na imani inaondolewaje? Inaweza ikaondolewa na nguvu za giza. Nguvu za giza. Kuna watu wako hapa kazi yao ni kushusha imani za watu. Ndugu zangu, ni kila mtu hapo ukimpeleleza unaweza usikae kanisani. Si tunaelewana? Ukisema sasa tuchukue TV tuweke pale, nani nimtolee mfano watu wakasirika? TV tuweke pale ya Monica, anavyoenda kuuza nyanya, anaongeaga nini? Mawazo yake, anaombaje? Akiwa peke yake anawazaga nini juu ya baba yake? Mkiweka pale mnazimia wote. Si tunaelewana? Yaani mkiweka pale, mkifungua tu pale mnazimia. Hujai kuona? Unakuta kashe kamoja kanasema msile nguruwe, kanazini na nguruwe kanazikwepa. Kana kamtu kengine msilime tumbako ni zambi laba shatala baba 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 baba, kanaongeza mke watatu. Kengine msifanye hivi, kana dhambi yake. Ukijaribu kupeleleza maisha ya mtu utaangukia pua. Wanangu, mtu anayekuja kusali kanisani msichunguze maisha yake, mwacheni neno la Mungu lihubiriwe, litambadilisha mwenyewe. Hebu sema amen. Mtu anaokoka ana wanawake sita, haya unamwambiaje? Eti ameokoka, unamwambia haya, kuanzia sasa 1 2 3 4 5, fukuza hao wake zote, tupa mbali. Ujui ana watoto naye. Ujui neno la Mungu lenyewe litakavyokuwa linatoka sasa, litakuwa linaenda linambadili yeye mwenyewe. Utashangaa baadaye anasema, baba, nimeamua kuchagua mtu wa kufunga naye nani ndoa, yule pale. Hawa wengine baba, naomba uje tukae nao, tuongee nao, sio wewe umfosi. Eti kuanzia leo, leo nimesema leo, na Mungu atakuangamiza. Hizo laana zako hazifanyi kazi. Nikuhakikishie, laana zako hazifikaji hata kwenye bati hapa. Laana zako hata ukitumia vocha ya jela hazipiti kwenye mnara kwenda mbali. Kuanzia leo nimechunguza maisha yake mabaya. Na ndio maana watumishi wa Mungu, ukipata hata nafasi ya kuhubiri na kuomba, usijaribu kumhubiri mtu yoyote, achana naye. Hubiri neno la Mungu lililogoshiwa, sema maneno ya Mungu yasiyopungua, sema maneno ya Mungu yasiyo na unafiki ndani yake. Tukifikia level hiyo, hatuwakwazi watu. Hebu sema amen. Hatuwakwazi watu. Watu wanakwaza, ila sisi tusiwe chanzo cha kukwaza. Akija hapo Mzee Hamisi kuhubiri, utasikia Mzee Hamisi njoo hubiri. Mzee Hamisi anafikia ataruka juu. Mzee Hamisi ni muda aliofikia Mzee Hamisi. Mzee Hamisi muda aliofikia, watu wa nje kanisa likipotea wakulaumiwa ni nani? Mzee Hamisi kwenye umri aliofikia ni kutoa maelekezo kwamba wanangu, naona hapa wakina nani mnapoenda si sawa, besa hiyo njia si sawa, vumilia hiyo njia si sawa, mpaka hata mama nani anaenda anaomba ushauri, bwana, hapo si sawa, hapo piteni pale, hapo piteni pale, hapo piteni pale, hapo. Ukimpa nafasi ya kuhubiri hatachemka kama tunapochemka, ila watu wa huku chini utasikia Mzee Hamisi hajachemka. Unataka achemke atangulie mbinguni kabla ya muda wake? Unataka aruke? Tunataka aruke? Haya, tunampa mama wa moto aongee. Njoo hubiri sadaka. Mama wa moto. Mama wa moto tunamhubiri, anaongea kama Roman Catholic. Akifika toa ndugu. Kwa ulitaka aruke? Tusiwe ndo alivyoitiwa na ndo muda wake wa kusema. Akipewa nafasi msikilize vile vile. Sisi tumeelewana? Akipewa Monica mmeisha humu ndani. Hivi mnamjua Monica nyie? Monica ana maneno mengi. Kwa hiyo leo yeye ni kutoa tu maelekezo. Leo kuzimu ndo wapi? Mtajua huko huko, tendeni kibeba silaha. Na hata msimseme kwa sababu afundishe wapi? Wapi? Monica aanze kujisumbua kufungua Biblia jamani. Kama neno la Mungu linasema neno la Mungu ni nyundo, linapatikana wapi? Wewe elewa ni nyundo. Wewe Wewe unatakiwa ujue tu leo ni siku ya nini? Mchaka mchaka yani. Na mgeni akiuliza leo nini, mwambie leo ndo mchaka mchaka huo. Sielewana. Hebu sema amen. Akihubiri Mama Yohana, msianze baba anatushtua shtua sana, maana majeshi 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 majeshi. No, anawaamsha majeshi bwana. Hey, amka, twende. Hey, unasikiliza neno majeshi majeshi, ndio uitikie. Mbele sogea. Oh, geuka nyuma. Huku unakutana na Monica, yeye ni mapanga tu. Hapana, niwaambieni wanangu, waacheni watu wahubiri vile vile ambavyo Mungu amewapanga wahubiri. Hatuwezi kuwabadilisha, ndo Mungu huyo, ndo huyo huyo, hakuna mtu mwingine. Hebu sema amen. Tusiwe tunawakwaza yani tuhakikishe sisi wale watu si ndio watakuwa wanaumia umia. Tumemzoea fulani. Sasa hivi hakuna haja ya kumzoea fulani. Amen. Tumekuwa wanangu, si tumekuwa? Si tumekuwa jamani? Namba moja, si tumekuwa? Wanangu namba moja hawaitikii, si tumekuwa? Tumekuwa. Yaani kuna muda sasa hivi natamani kanisa liamke sasa. Na ndio maana tumemuita Pastor John hapa. Sisi unaelewa? Wewe unaweza kuona kama jambo la kawaida, rohoni kuna jambo linatakiwa litokee. Hebu sema amen. Yaani hatutakiwi kumjaji mhubiri yoyote kwamba huyu wa mchaka mchaka mwacheni na mchaka mchaka wake, yeye ni wa Ukienda jimboni kule kwetu, Askofu Baraka, kuna mchungaji mmoja anaitwa Askofu Baraka, kama mnamuonaga hapa, tulikuwa tuna play kipindi kile. Yule baba achemkagi ni mwalimu mzuri, yaani yeye ni kufundisha tu haleluya, haleluya. Ila mlimuona yule baba yule ambaye alikuwa anatufundisha hapa, yule George, mlikiona kile chuma mpaka watu mlikuwa mnakiangalia mnasema jamani, Gwajima mtupu huyo hapa. Baraka tumuondolee uaskofu kwa sababu achemki. Eti tumuondolee uaskofu kwa sababu achemki? No, aendelee. Ndio Mungu amemuitia. Kuna wengine hili kanisa Mungu anatupatia walemavu wa kiroho, anatupatia na wenye miguu miwili wa kiroho, anatupatia warefu wa kiroho na wafupi wa kiroho. Kwa hiyo Mungu na wahubiri anawatengeneza wafupi wa kiroho, warefu wa kiroho, wembamba wa kiroho, mabonge wa kiroho. Mpaka mabonge hapo. Hiyo ni kufundisha taratibu, hana maneno mengi. Anaanza neno la Bwana limeenda kushoto kulia, taratibu. Sio Richard. Kwanza atuli kwenye madhabahu. Anapiga mpaka anasema kwanza ile andiko nimeshalisahau, kama nalikumbuka kumbuka linasemaje vile laje la Robert. Anauliza ni Elia ni Elisha? Umeitikia Elisha, yule huyo Elisha, wewe kama Elisha kwa jina la Yesu. Hivyo hivyo. Hakuna makande yanayoiva kabla hayajachemka. Hebu sema amen. Hivyo hivyo. Akisimama mama mengi, sikilizeni hivyo hivyo. Akisimama mama meza, sikilizeni hivyo hivyo. Akisimama ambaye yeye anatembea kushoto tu, anakaa mbali na madhabahu, huyo huyo huyo. Akienda huku huyo huyo. Ndo Mungu. Kipindi Pastor Jeremia anaanza kufundisha, nilimpanga asiji muda fulani aje na Biblia. Akaja bila Biblia. Akasema nimesahau Biblia. Mnakumbuka? Wazawili mnakumbuka? Akaja akasema nimesahau Biblia, lakini neno la Mungu li ndani yangu. Na yeye akapiga pale fupi, akaanza wachawi, wachawi, wachawi. Na muda huo na yeye sio kwamba analo ndani neno la Mungu la kushiba. Akaona hapa hamna, chomoa mapanga. Wapi mnaenda mtaelewa mbele kwa mbele. Lakini kwanza sasa hivi sio mchungaji, ni mchungaji mzuri na anahubiri na anachunga watu na kanisa linaendelea, ila alianza taratibu. Hebu sema amen. Hawa sisi ndio tusiwakwaze wale watu. Natamani sana sisi tusio wakwazaji. Na jambo lingine, tuwe wepesi wa kusikiliza. Tuwe wepesi wa nini? Wa kusikiliza. Sikiliza maoni ya watu. Ukiambiwa usikasirike.
Amen. Kaambia bwana huyu jamaa naye amezidi. Nguo moja kila siku. Unatakiwa unasema kumbe kweli nguo moja. Kwa naongea na Pastor John, kuna mchungaji mmoja akawa yupo mahali siwezi kupataja. Akasema bwana ni mchungaji kama hivi wa kanisani hapa hapa ni hivi tuko yupo chini ya mtu. Yeye sio kwamba hana hela, yeye anavaa lafu. Siku moja wakamsema akaenda kutungua suti. Akaja na suti kama ya Hamisi ya jana imetulia imenyoka hivi. Akaja mpaka watu wakawa wanashangaa. Haya, wasingemsema angenunua eti basi. Kuna muda unatembea hivi, kweli binadamu kwenda hivi ni ngumu. Na utaolewaje ukiwa unaenda hivi? Hivi. Wakisha kusema unaweka, unatembea. Mimi hapa, wewe mimi nimesema hapo unapoona nina mishale mingine imekatikia ndani, nimeikata. Nimesemwa mwanangu vya kutosha, lakini maneno yanamfanya mtu kuwa imara. Maneno yanamfanya mtu kuwa strong. Maneno yanamfanya mtu asidondoke tena. Hebu sema amen. Sijui tumeelewana. Natamani sana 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 sana. Kiongozi wana wa Asafu hata wakikusema ule mkuki kata, kuna alama unatakiwa ukishajua tu hii alama nimesemwa, badilika. Kule kwenye ministry wanakusema kata, hamtaacha kusemwa, lazima niwahakikishie tutasemwa mpaka siku tunamaliza kazi. Na bahati mbaya tukimaliza kazi huwa tunakumbukwa kwa mema. Mwanzoni hapa hatukukumbuki kwa mema wanadamu. Ukishaondoka baadaye. Kwani Magufuli mbona mlikuwa kama mumpenda? Magufuli dikteta sana Magufuli bwana. Magufuli haeleweki. Si ilikuwa hivyo? Amezuia mahindi, mjinga sana yule. Amezuia mahindi. Mahindi aliyashusha mpaka 3000 eti. Alifunga mipaka yote, chakula kibaki ndani. Funga. Alafu ilikuwa mpaka shilingi ngapi? 4000 gunia. Funga mipaka yote mzee. Alafu jamaa kumbe alikuwa na kipindi hicho ndo corona imefanya nini? Imeingia. Ukichukua hicho chakula ukikipeleka nje mnapata hela za kutosha. Jamaa kafunga mipaka. Baadaye watu alipofariki tu hayupo. Tutamkumbuka. Hatutampata kama yule. Yaani yule mtu wa wakati wake kabisa. Siku moja Mabeza mpaka kaka akasema sasa hivi nguo ya chama siivai tena kwa sababu nimemkumbuka. Lakini kipindi yupo ulikuwa haoni. Na sasa hivi kuna wengine ni wanalaani. Alaaniwe. Kata kabla ya muda wake. Mimi sijasema nani. Kata kabla ya muda wake. Fyeka, angamiza. Moto moto moto. Tena hasa siku akimaliza mtashangaa mwema sana. Hata bunduki zake alikuwa anamaliza watu vizuri vizuri. Kwa nini watu huwa wanakumbuka? Mnamwona huyu Rose, mnaweza mkamwona si wa muhimu. Siku Rose aolewe, tumtabiria aolewe mbali, Ng'wanda hamna. Huko vijijini hamna huko. Rose aolewe Kahama, aende Kahama. Hiyo kwa jina la Yesu. Aolewe Kahama, aanze kuvaa mawigi. Si mnamuona si kitu. Tulieni. Kuna vijana mjao hapa Mtanzania, Rose tulikuwa tunakaa naye kabisa, mlikuwa hamumuoni. Mkiwa nacho mkiwa nacho huwa hamkioni kama ni kizuri. Kikiondoka ndio mnaona jamani, kwa kweli jamani. Kuna kabinti kangu kamoja kameolewa. Kalivyoolewa watu vijana wanaanza kusema, yaani baba hatukuzania kama katatulia kwenye ndoa. We ni Mungu. We ni Mungu. Umeona samani baba, yani kale tungekawa sisi kangekuwa hapa hapa kanisani, yani baba sasa hivi huwezi kuona kwa sababu kitu kipo. Wanangu, hii kazi inaweza kuonekana kama haina maana sasa hivi, ila wanangu, hili kanisa tumelifikisha mahali pazuri. Pazuri, na kila mtu ni wa muhimu. Hebu sema amen. Kila mtu ni wa nini? Wa muhimu. Mkitaka mjue umuhimu wa Verediana, ahamishwe kituo. Kwanza hiyo nafunga kwa jina la Yesu. Hebu nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, uende zahanati. Nyosha mkono juu. Malango ya zahanati tunayafunga kwa jina la Yesu. Amen. Hey.
Eti siku moja Mama Monica ananiaga, baba, nataka niende Geita, nataka niende Geita baba, yaani sasa nataka nikasema atapamba nani? Neno la Mungu li jepesi kutembea Kasota. Wewe tukalituma kule kule. Mwingine mimi baba naenda bungeni Dodoma mjini. Neno la Mungu halihitaji nauli 35,000. Tunalitumaga tu rakapasha takenteketa, likienda linatengeneza kakitu kakitu kakitu, alafu baadaye unamuona amerudi, anakuambia nimekuja tu kwa muda. Sio muda, kaa. Ili tuendelee na kazi ya Mungu, ili tufanye kile kitu Mungu anachokitaka. Wanangu, ukifika wakati wa Mungu kukuhamisha kwenye eneo, waga hakunaga vikwazo vya kurudi nyuma tena. Akisema Mungu anakupeleka Dar, hakurudishi tena. Akisema anakupeleka Mtwara, hakurudishi tena. Ukiona umerudi, ujue kuna kusudi bado halijatimia. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Wewe mwambie mwenzio, wewe waza kuhamahama. Ninahamia Dodoma, ninahamia wapi? Ninahamia Dar, nataka mwendo kasi, nataka hivi na hivi, mimi maisha yangu, mimi. Mimi tulikuwa na Pastor John. Kama kuna wachungaji tulipata neema, tulikuwa mimi na Pastor John. Jambo la kwanza, umri wetu. Ukisogea kwenye kundi la wachungaji, kuna namna sisi tunaonekana vijana, mpaka mtu anaweza kusema ufufuo ijayo hii hapa inatembea. Sasa hiyo neema ni kwamba tulivyokuwa kule tulikuwa tunalala gorofani. Hebu sema amen. Tupo kwa baba, kwa Askofu Gwajima, tuko na mchungaji. Tumekaa pale, wachungaji wote wamelala nje kwenye magari, wamefunga magari kiki kiki kiki. Sisi tunazunguka, tukasema tunalala wapi? Tukashangaa tunaitwa, njoo ingieni ndani kwa baba. Tukaingia gorofa la kwanza, gorofa la pili, tukafika tukalala. Asubuhi tukaamka tukatoka. Kesho yake tukaenda kwa Baraka tukalala. Tunaenda kanisani tunatumia magari ya maaskofu. Niwaambie, neema ilikuwepo kabisa ya kusema sirudi Uloa. Zilikuwepo, ila Mungu anasema we, bado Edina hajaolewa, unaenda wapi? Bado nani hajaoa, unaenda wapi? Mungu anafunga, akishafunga anakurudisha. Mimi nikwambie kusudi, Mungu akisema, akikwambia, unaitwa nani kule nyuma dada? Nani? Martha? Nani? Joel, umeelewa? Mnaona mali hizo hapo sasa. Nyinyi mnafiri Emma. Na Emma anaitika namba. Sikiliza, hebu sema amen. Mungu akisema anakuondoa eneo, hakuletei matatizo. Mmemwona Lisa amerudi hapa? Lisa amejenga nyumba Kahama. Mmeona amerudi? Yupo kule, mambo yanaenda vizuri kwa sababu ni muda wa Mungu. Usishindane na wakati wa Mungu. Usitake kuondoka wakati wa Mungu bado. Na ndio maana mimi nikitaka kufanya jambo huwa nahakikisha kwamba Mungu, je, ninapoenda niko na wewe? Sio tu unaenda kutalii. Kuna muda unaenda kutalii tu na kupoteza muda. Alafu ukirudi unashangaa mambo yameshabadilika. Ni sawa sana kuasi. Hivi unajua ukiasi, ukija kurudi nafasi yako haipo.
Haipo.
Hivi unajua haipo. Hivi unajua hatukuamini milele. Hivi jamani, mnaelewa? Ukichukua mkuu mahindi yakiwa kwenye debe chini ukayamwaga, alafu ukasema uyachukue tena uyaweke, yaliyokuwa chini hayakai tena chini, yatakaa juu, na kuna mengine hayakai juu, yanadondoka chini. Jichunge sana, usiondoke kabla ya wakati wa Mungu. Nasema tena, usiondoke kabla ya wakati wa Mungu. Vita hivi lazima tuvipigane na vifike mpaka mwisho. Hatutakiwi kulaumu, hatutakiwi kuchoka, hatutakiwi kukata tamaa, hatutakiwi kuishia njiani. Wanangu, hatutakiwi kuishia njiani. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya ulimwengu huu ambao Mungu ametupatia.
Bado, hebu mwambie mwenzio bado. Mwambie mwenzio bado. Sasa shetani anachokifanya anaondoa imani. Akishaondoa imani, hakuna unachokisikia. Hakuna unachofanya nini? Unachokisikia. Mimi nikutolee mfano mmoja. Hebu niangalieni wote. Kuna mtu kwenye ibada anafurahi sana. Unajua ni kwa nini? Hajapita kwenye changamoto. Changamoto sio ya nyumbani, ya kanisani. Ukimwona mtu kanisani yupo kwenye changamoto, tena ya kusemwa hasa. Nimtolee mfano Mama Besa kwa sababu ni jasusi. Haliwezi kuhama, maana tushalisema sana. Hawezi kuhama. Kuna muda hapa kanisani huwa wanakelana. Mimi zinaangalia tu. Wanaweza kakelana, baadaye ukamwona Mama Besa huyo amebeba mkoba wake ule, muda mwingine unakataa kataa na ubeba, anapita kwenye mahindi hapa. Anawahi wapi? Muda huo amekwazwa kanisani mpaka anaona hali mbaya. Na kuna muda mpaka unaweza kuwaza mawazo mabaya. Alafu baada ya muda unasikia moto wa Mungu unawaka ndani. Alafu baadaye unarudi kanisani. Hey, kama hujapitia kwenye hiyo hali mwanangu, bado hatukuamini. Kama hujapitia bado kwenye hiyo hali, msije mkakaa tu hivi, mkakaaga eti vile Diana leo ana wiki moja haji kanisani. Wamemkela. Mkeleka mimi yani. Baba anaanza kumwomba Mungu, Baba, nafungua malango ya ngala, malango na nishaweka kufuli kubwa kubwa, akipiga nyundo hazinakataa. Baadaye mnamshangaa huyu hapa anarudi. Unashangaa anakuja Jumapili, anakaa nyuma, huyo huyo anaanza tabasamu, huyo huyo. Hata kule namba moja jamani, lazima iwe hivyo. Kuna muda unaweza ukawa umekwazana na mtu mpaka ukaona mchungaji kuna namna anakuhubiri, sio kwamba kuna namna anakuhubiri. Kuna kipindi kimoja Roda aliwengeukaga. Sijui aliwengeukaga na nini Roda kipindi kile. Ukichukua tu kitabu cha kuambatana ukisema roho ya kujipangia, kanisa lote linamwangalia Roda wa kujipangia. Roda bahati mbaya, Roda ni jasiri akakaza. Ndio wokovu ulivyo. Jamani, wewe ulisoma kitabu gani kile juzi? Ilikuwa Mathayo ngapi? Kuna mkesha, naona nakumbuka. Ilikuwa Mathayo 10. Mathayo 10 eti. Wewe Richard, ulisoma kile kitabu gani hapa? Timotheo? Kile kitabu kinachosema nini? Kung'uteni mavumbi ya miguu yenu. Mathayo hiki hapa. Mathayo 10. Huyu jamaa alikisoma akasema hivi. Sikiliza, akasema na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile, kung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi chini ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu yake, siku kuliko mji ule. Huyu ni mwana wa Mungu, anaambia ukienda injili kikataliwa kung'uta mavumbi, alafu yale mavumbi Mungu atasababisha hukumu kwenye ule mji. Hayo maneno Mungu anakwambia wewe, hebu sema mimi, hebu sema mimi, hebu mpigie Yesu makofi kwamba wewe ukikung'uta mavumbi adhabu inapatikana. Alafu baadaye anasema angalieni, ninawatuma kama kondoo, nyie nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni wenye busara kama nyoka, kuweni wapole kama ua. Nyoka waga anauma bila kuonekana, na ukimkanyaga ndo anakuuma. Anasema sasa kuweni, alafu anasema jihadharini na wanadamu. Mwangalie mwenzio, mwambie wewe ni mwanadamu. Si umeelewa? Alafu anasema kwa maana watawapeleka mabarazani. Kama bado hujapelekwa barazani, bado baraza ndo hili, tutakwambia simama hapo, umekosea sana wewe, tunakunyang'anya beji, tunachukua beji yetu tutaweka kwenye mfuko, tuna ndo baraza lenyewe. Mtu ambaye hajakuwa mimi wameniweka baraza sasa, anayekung'uta mavumbi amechoka kuwekwa baraza, wakati maandiko yanasema uwekwe kwenye baraza.
Anasema mkiwa kama nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali, yani mtachukuliwa mbele ya mashepadi, mtachukuliwa mbele ya baba, mtachukuliwa mbele ya wachungaji. Alafu anasema na wafalme kwa ajili yangu, kwa kuwa ushuhuda wao kwangu kwa mataifa. Anasema lakini hapo watakapowapeleka msifikiri jinsi watakavyosema, maana mtapewa saa mtakayosema. Anasema Bwana, wewe endelea kumtumaini Mungu ya kwamba Mungu bado niko naye, na Mungu ameniitia hapa, na Mungu ndiye nitakayetembea naye hapa, na Mungu ndiye aliyenipanga kwenye madhabahu hii. Nitaendelea mchana, nitaendelea usiku, nitaendelea kila majira. Mungu akupe neema ya kusurvive mwanangu kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kusurvive kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio unalijua baraza? Mwambie unalijua baraza? Halijui. Ukiona hulijui muulize Lord analijua baraza. Lord analijua baraza vizuri. Mwingine wewe analijua baraza? Nani Besa? Baraza ni ile unawekwa mbele za watu na hakuna shahidi wa kujitetea, na kila kitu kinaonesha kweli wewe ni umekosea, na kila kitu na lawama zote, na tunakudondoshea, tunakupigia na nyundo na muhuri na kila kitu na uthibitisho na kila kitu. Ni kweli umekosea, ni kweli haufai, ni kweli umezini, ni kweli ni mbaya, ni kweli hautakiwi kabisa, ni kweli ni mchawi, na umesingiziwa vyote na shuhuda zote zinaonesha, na tumekuta una tambara jekundu ndani na tumekwambia ni mchawi. Wewe unatakiwa useme haya yote yatapita, ila Mungu alisema nitawekwa kwenye baraza na baadaye bado nitaendelea kusurvive ili baadaye nije kuwa ushuhuda wa watu wengi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usiogope, mwambie mwenzio usiogope, lazima tukuweke. Hebu sema amen. Tunakaa hapa msizanie hata sisi hatuwekani mabaraza. Kuna muda unapewa dude la Amosi gi, unabeba beba dude la fulani gi, unabeba dude fulani gi, mnaliweka barazani. Mnaweza kuwaza baraza hili la nini? Tunatafuta solution kwa sababu akili za kibinadamu zimeshindikana. Tunatafuta solution, tunakukemea na tukisha kukemea wewe hutaki kusema jamani, wamenikemea. Songa mbele, songa mbele, songa mbele, songa mbele. Haleluya. Mwambie mwenzio usihame kisa baraza. Mwambie usihame kisa baraza. Mimi baba, mimi Richard, baba umenisema kwamba mimi nilikosea andiko, ndo baraza lenyewe. Ndo baraza lenyewe ambalo kuna muda linakaliwa na kuna muda Mungu anakupitisha tu kwenye huo moto. Kuna muda baraza la nyumbani unaambiwa mwizi na wakati hujaiba. Hujawahi kusingiziwa? Utahama kila mahali kwa kusingiziwa. Unaambiwa wewe kaangalia na sura yake. Hivi unajua kuna watu, kuna siku moja tulikuwa na kiongozi hapa kanisani. Mimi nilikuwa sijui bwana. Kumbe huku chini zinapigwa. Nyie si hamjui. Mimi natembea tu nakuwa najua jamani maisha yanaenda vizuri. Na nasema tena kipindi mpaka nikawa namwambia simu, namwambia Mungu asante. Hizi kanisa halina maneno mengi, liko vizuri, limenyoka. Na nikasema huduma Steve si ndio hii? Steve naye ananipump. Ananiambia baba kabisa. Ni kama Eden baba. Kumbe kuna kazee kamoja sijui kapo huko. Wanangu fulani wanakapigania kale kazee mpaka wanataka kupigana ngumi. Niachie mzee wangu. Mnakuda mimi nimekaa najiuliza nini? Mbona nini? Ndio baadaye nakuja kugundua mwisho ni dakika za jioni. Tena niligundua usiku tumeenda kuombea mahali. Fika kuombea mwingine ametoka. Ametoka nani? Mwingine anakuja kuombea. Ndio nikakupeleleza ndio nikagundua. Umeona? Umeona? Huku chini zinafanya nini? Na ndo kanisa lilivyo. Niseme sentensi moja. Unapoona mimi nikija hapa Nikija hapa watu wote wanasema tumsikilize nani? Baba. Nikitoka watoto na wenyewe wana utawala wao. Uongo? Uongo. Kuna mtoto yeye anataka asikilizwe yeye tu. Kaa chini. Nimesema kaa chini haraka. Kuna mwingine, watoto wengine waongeaji. Koja baba arudi. Mwingine anasema tusizoeane. Usipigwe baba. Kwani kule Richard au nyie mgombane kule na kaka zenu? Kuna muda mnakaa, wewe tunatoshana eti. Hebu tuzianze kwanza. Tuzianze. Nitakupiga ya uso. Ila baba akitokea wote. Baba wewe amekuja. Na mnaanza sasa. Na baba unatakiwa kuwa na hekima. Kengine ndo kakorofi ila kababe. Na kuna mwingine ni mzuri wa kuongea, kuyapanga mambo haijawahi kutokea. Mimi mama. Mimi na mtu mmoja ndugu yangu ni mtaalamu. Alikuwa anadaiwa almost karibia milioni 8. Wanakuja watu wa benki. Hakimbii yule baba. Yule mama akitoka anakutana nao. Wanamwambia sasa leo hatuna mchezo. Tunakubeba, tunakupeleka ndani. Anawaambia mnipeleke ndani. Tukaongelee ndani vizuri kwenye sheria. Wakambeba siku hiyo na gari akaenda ndani. Tukasema ameisha. Kesho asubuhi anatoka. Amekaa mle ndani anawaambia mkiniweka humu ndani hela hazipatikani. Bora mniachie nikatafuta. Hela humu ndani hazipatikani. Yaani bora mnipe nafasi. Akatoka. Kesho yake asubuhi ndio milioni 8 akapigiwa simu. Umesema tukuachie ukatafute hela. Asubuhi hiyo hiyo amerudi ukatafute hela. Iko wapi hela yetu? Akamwambia hivi una akili? Unatafuta tu asubuhi hela nafikiri kama nyanya za kuokota okota tu. Wale watu wakamwambia tunakufuata. Kurudi ameshaita wenyekiti. Amwambia jana tumekubaliana pale. Leo wamenigeuka. Kwa hiyo wanaanza tena kukaa mezani. Kumbe ndio michezo yake. Yaani yeye ukimpelekesha anakupeleka mahali ambapo mpaka utaona hebu nimwachie tu nisimsumbue. Kuna muda mpaka anakuwa anawaambia sasa hivi nyinyi mkiwa mnanipigia kila mara kwa mara, mnanipa pressure. Sifanyi kazi kwa uhuru, yaani nikikaa na kuwaza wewe, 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 wewe. Akawapeleka wale watu, lile deni alililipa kwa miaka 4. Miaka hiyo 4. Nyinyi kuna muda wanakutia pressure. Hela! Sasa huwezi ukakaa active ule. Wanakuja kusomba vitu. Unaanza kujificha. Tena ukiwa unajificha ndo wanakusaka vizuri, wanasema amepita kona fulani. Kama una mbinu za kijasusi usijifiche. Ila kama unazo za kijasusi jifiche, lakini kama huna, kutana nao live, ongea nao ukweli, usiwadanganye. Na kuna watoto sasa wenyewe ni kupanga mambo mpaka kuna mtu anaonekana mbaya, ila kama baba unabidi unaangalia, unaona hapa pana changamoto. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sasa tuna swali moja baada ya kukufundisha, na swali moja. Nani ana daftari moja zuri? Nani lile daftari liko wapi? Lile la kanisani. Daftari naomba hilo. Ile ndio lile la kanisani au la kwako? Nisaidie. Nichane karatasi mbili. Pastor Steve nisaidie na karatasi. Nisaidie. Nani ana karatasi hapo? Chap chap. Andaa kalamu na karatasi. Kalamu. Baada ya hapo tumalizie, ingie Pastor John. Seme mazito sasa. Andaa kalamu, andaa kalamu. Wanangu.
Mwanangu Maria anasuka kila siku, nyie hamumuoni. Maria, Mungu akupe mchumba mpya. Hawa wanangu hawa shawashtukia. Huyu Ema huyu. Ehe, asante. Zinatosha. No, naomba. Naziomba hizo mlizozikata. Nani amekata? Sasa simu njoo nikuelekeze. Nikusanyie, kusanya haraka haraka. Amos njoo. Kata. Kata. Kata kwa kipande. Naomba asiondoke mtu sasa. Jamani, hizo dagaa zisiwe zile za maji mengi. Zisiwe zile sasa unachota na kata nyingi. Mwelekeze na Pastor Steve. Pastor Steve njoo haraka. Nikatie karatasi kama hizi. Kama hii. Fanya haraka. Naomba sasa, si tumejifunza jamani? Swali langu ni kwamba nataka uandike kitu hiki. Alafu mimi nitakuja tutaangalia baadaye. Tumejifunza kuhusu nini? Imani. Je, ni vitu gani mwanangu? Wewe hapo. Uandike kitu cha ukweli. Usiandike jina lako. Sitaki nione nijue jina lako. Amen. Uandike kitu cha jamani, cha nini? Cha ukweli. Ni vitu gani vinavyoathiri imani yako kanisani? Vitu gani vinavyoathiri imani yako? Mwingine mimi nasemwa, mwingine changamoto, mwingine madeni, mwingine kila mtu ana changamoto yake inayoathiri imani yake. Amen. Yaani mwingine labda una ndoto, nyingine nini, mwingine una hisia ya kiroho. Andika ni athari ni kitu gani au ni vitu gani vinavyoathiri imani yako. Pastor Steve, naomba hivi karatasi sasa. Umempa? Ah, hicho tayari. Chana vizuri. Ungevichana vizuri. Mzee Hamisi hapa, Mungu akubariki. Amos ga. Velo chukueni hapo. Mpe na Yohana hapo andike kitu gani kinachoathiri imani yake. Kwa sababu Mungu anasema imani inaambatana na nini? Na matendo. Kwa nini wewe matendo hayatokei? Andika chochote. Asante. Gawa nyuma. Mama mtu mpaka karatasi. Gawana moja moja. Kitu gani kinachoathiri imani yako? Unachokiona hiki kwa kweli mimi kinaathiri imani yangu. Mimi baba ni mchumba nile naye ni kichenchefye. Ni kichenchefye. Kitu gani wewe kinaathiri imani yako sana kanisani? Kwa sababu yale matendo ya Mungu dhahiri kwako wewe hatuyaoni. Umepata? Andika. Kumbuka tu wote wanaoathiri imani yako. Baba mwingine kama unaona baba ndo mimi ndo ninaathiri imani yako, wewe mwambie baba, ni wewe unayoathiri imani yangu. Sababu ya kwanza baba unasema. Alafu nikuhakikishie kwamba waga naona, ujue tuna jina lako nitalipata. Kitu gani kinachoathiri imani yako unachokiona wewe? Edina, usiigilizie. Yaani Edina anataka akopi. Imani yangu mimi inaathiriwa na mtoto. Imani yangu mimi inaathiriwa na nini? Kitu gani kinachoathiri imani yako wewe kanisani? Kwa sababu yale matendo ya Mungu aliyoyasema ambayo ametusomea Pastor Steve, mbona kwako wewe hatuyaoni? Je, hebu tuambie ni kitu gani kinachoathiri imani yako kanisani? Tupate kuanzia hapo. Kitu gani hicho? Kitu gani hicho? Kitu gani hicho? Kitu gani?
Usinitumie message mwingine anawaza mtumie baba message hapo hapo ili asome tu. Je, kitu gani kinachoathiri imani yako kanisani? Andika cha ukweli, usiandike tu mwingine mimi kwa sababu tu sikuandika, lakini mimi ukweli baba ni mtu fulani. Andika kitu cha ukweli. Mungu ni shahidi. Tunataka tutibu tatizo la kanisani. Tunataka tutibu tatizo kubwa sana la kanisani ambalo unaweza kuliona kuwa la kawaida. Kama kuna mtu tayari, mwingine anataka aandike essay kabisa, yani kwamba baba, jambo la kwanza linaloathiri imani yangu, kama unavyojua baba, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi baba ni katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Andika kitu gani kinachoathiri imani yako kanisani. Kuna muda mwingine unashuka tu kiroho, kuna muda tu ueleweki, kuna muda tu unasusa ibada, moyo wa ibada, kuna muda tu unaacha tu, yani hasira, mwingine udhaifu, mateso, magonjwa ya kichawi. Kitu gani? Kitu gani kinachoathiri imani yako kanisani? Kitu gani kinachoathiri imani yako kanisani? Kitu gani kinachoathiri imani yako kanisani? Unaweza ukakiandika hapo. Baba, mimi ni hiki. Kama Pastor Steve tukusanyie. Kama kuna mtu tayari, naona Besa kule mshamaliza. Chukua kwa Besa kule. Besa yeye hana matatizo mengi. Tatizo lake tu imani inapungua kwa sababu alishaandikaga maombi ya kwenda form 5 na form 6. Ila sasa mama ndio kizuizi. Mama anawaza chuo, anawaza kusanya. Besa sija akasema umenigundua moja kwa moja. Vichanganya changanya. Chukua kwa Edina pale, naona Loda pale tayari. Chukua, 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 chukua. Mama Yohana tayari? Mama Yohana naye anavyo vitu vinavyoathiri imani yake kanisani. Vitu gani vinaathiri imani yako kanisani? Edina tayari? Tayari.
Mimi sijaelewa. Yaani vya ndani na kanisa au
Vyovyote tu, ndani ya kanisa kama unaweza na nje ya kanisa. Sawa. Naona Johari anasema kama ndo hivyo, karatasi haitoshi. Anamnongoneza mwenzake, karatasi haitoshi. Mama moto tayari? Chukua. Vitu gani vinaathiri imani yako ndani ya kanisa? Kwa sababu yale matendo makuu ya Mungu mbona hayaonekani? Mwanangu, kuna kinachokuathiri. Tayari? Leta. Kule nyuma kule Richard na yeye anavyo tayari vinavyomuasi.
Nimekwambia andika kitu cha ukweli. Tuko na Pastor John hapa. Ataombea hivi vitu vyote. Watu wote tumekusanya? Asante. Hapo tayari eti mwingine ameweka na sadaka kabisa kwamba baba hizi zinazo ni asili. Tuko na mchungaji hapa ataombea hivi vitu. Amen. Watu wote tumeandika? Kuna mtu bado? Tuko viongozi, naomba tunyamaze sasa. Hivi havitaki kusomwa, vinatakiwa viombewe. Ni vya hatari. Ni vitatu tu lakini ni vya hatari. Hivi vinahitaji maombi tu. Amen. Na ndio maana tumekusanyika hapa. Mwingine mmoja tu nimesoma, ambaye baba mke nilioa kumbe ni pepo. Sawa. Ndio kweli. Sasa utafanyaje sasa? Ndio umeoa pepo. Kuna mwingine ni kizuizi, mwingine mume, mwingine mke. Hebu waza. Humu nimesoma mbili tu hizi. Mtu ameandika ya ukweli kabisa. Mwingine ameandika ni mtu fulani. Ndio kikwazo. Na kweli ukimwangalia ni kikwazo. Wewe ni kikwazo. Usiniangalie hivyo, kikwazo kweli kweli. Hivi vitu ataviombea Pastor John. Naomba tusimame tumpigie makofi mchungaji wakati anakuja. Ataombea, atafundisha, mwisho wa siku ataombea hivi vitu. Tupige makofi makubwa wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Karibu.
Sawa. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Mshike mwenzako mkono, mwambie hongera sana, mwambie hongera sana kwa siku ya leo, mwambie hongera sana kwa siku ya leo. Basi apige makofi makubwa sana. Kuna nyimbo ya tenzi nafikiri 100 na kitu naimbwa, nipandishwe juu zaidi ya hayo mawingu. Tunajua ile nyimbo, nipandishwe juu zaidi ya hayo mawingu. Sasa hapo mwanzoni hapo naona mimi kama nachanganya naimba ile ile nani ile inaimbwaje ile, nataka nimjue Yesu. Sasa nachanganya wakati nyimbo mbili. Amen. Usema mchungaji hujui nyimbo za tenzi. Kimsingi nakwambia najua. Sawa sawa. Inafanyaje? Na hata ukiniambia namba naweza kukwambia hapa. Sawa sawa. Tuimbe tenzi hiyo, wana wa Asafu, ile inaimba kwamba na nipandishwe juu zaidi ya hayo mawingu, zaidi ya hayo mawingu. Sawa sawa. Namba ngapi? Zaidi ya haya mawingu. Safi sana, mpige makofi makubwa sana. Naona 140.
Ndo namba hiyo hiyo. Sawa sawa. Basi tuimbe nyimbo hiyo, wana wa Asafu tuimbe. Sawa.
Tuko viongozi, naomba tunyamaze sasa. Hivi havitaki kusomwa, vinatakiwa viombewe. Ni vya hatari. Ni vitatu tu lakini ni vya hatari.